Kutoka katika vyombo vya serikali na vyombo vya binafsi. Karibuni katika Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Na moja kwa moja niende kuendelea madhumuni ya kukutana hapa ni kuwasilisha taarifa kwa vyombo vya habari ambayo inahusiana na harakati za mbio za Mwenge wa Uhuru katika visiwa vya Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, kwanza sina budi kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima wa afya na kukutana leo hii katika mkutano huu. Na pili, naomba nitumie fursa hii adhimu kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa jitihada zao kubwa wanazozichukua usiku na mchana katika kuimarisha uchumi na maendeleo ya nchi zetu. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru ninyi waandishi wa habari wote kwa kuendelea kushirikiana nasi na kushiriki kikamilifu katika mkutano huu. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoelewa kuwa kila mwaka nchi yetu ya Tanzania kupitia serikali zetu mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunashirikiana kwa pamoja kufanikisha mbio za Mwenge wa Uhuru katika mikoa yote ya Tanzania. Mwenge wa Uhuru ni miongoni mwa tunu za taifa letu tulioachiwa na viongozi na waasisi wetu ambaye ni hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Mzee Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lengo kuu la mbio za Mwenge wa Uhuru ni kudumisha uhuru wetu, umoja, amani, muungano wetu, kuendeleza kwa moyo wa kujitolea na kuimarisha uzalendo na maendeleo ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka 2024 mbio za Mwenge wa Uhuru zimezinduliwa rasmi tarehe 2 mwezi wa 4 katika uwanja wa Chuo cha Ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2024 ni maalum na ni za kipekee na zimebeba miaka 60 ya muungano wetu, miaka 60 ya mapinduzi ya matukufu ya Zanzibar na miaka 60 ya kuasisiwa kwa mbio za Mwenge wa Uhuru, yaani toka 1964. Pia mwenge wa mwaka huu umebeba miaka 25 ya kumbukumbu ya kifo cha Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, kama ilivyokuwa kwa mbio za Mwenge wa Uhuru zilizopita, mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka huu 2024 zinaendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii ya Watanzania kuhusu umuhimu na uzingatiaji wa lishe bora, mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, mapambano dhidi ya madawa ya matumizi ya madawa ya kulevya na mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Aidha, ujumbe kwa mwaka huu wa 2024 unasema uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa, tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ambapo ujumbe huu una lengo la kuelimisha na kuhamasisha wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kwa upande wa Tanzania bara, kujitokeza na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani na utulivu, sambamba na kuendelea kushiriki kikamilifu katika harakati za kuhifadhi mazingira kwa ujenzi wa taifa letu. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024 zimeanza rasmi. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024 zimeanza tarehe 2 mwezi wa 4 mkoani Kilimanjaro na zinatarajiwa kukimbizwa katika mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halmashauri 195, na kilele cha mbio hizi zinatarajiwa kufanyika tarehe 14 Oktoba katika mkoa wa Mwanza, sambamba na kumbukumbu ya kifo cha Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa. Kwa upande wetu wa Zanzibar, napenda nichukue fursa hii kuwajulisha rasmi kuwa mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2024 zitawasili rasmi katika visiwa vyetu vya Zanzibar tarehe 13 Mei katika kiwanja cha ndege cha Karume Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba na kukimbizwa hadi tarehe 17 Mei ambapo saa 1 kamili asubuhi Mwenge wa Uhuru utawasili Unguja katika kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume International Airport mkoa Mjini Magharibi. Mwenge huo utakimbizwa katika mikoa na wilaya za Unguja hadi tarehe 24 Mei 2024 utakaposafirishwa na kukabidhiwa kwa uongozi na wananchi wa mkoa wa Lindi, Tanzania Bara na kuendelea na mbio zake. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kuwatambulisha na kuwakaribisha vijana wetu 6 kwa hapa Zanzibar waliopewa jukumu la kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024, na vijana wenyewe ni kama wafuatavyo. Wa kwanza ni ndugu Godfrey Eliakimu Mzava kutoka mkoa wa Mwanza ambaye ndiye kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024. Wa pili ni ndugu Nusaibat Hafidh Ahmed kutoka mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Wa tatu ni ndugu Ramadhan Makame Hamis kutoka mkoa wa Kusini Pemba. Wa nne ni ndugu Maria Frederick Mapunda kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Wa tano ni ndugu Cloud Andrew Kilala kutoka mkoa wa Kilimanjaro, na wa sita ni ndugu Makwaya Joseph Makwaya kutoka mkoa wa Kigoma. Vijana wetu hawa sita mpaka sasa wako salama na wanaendelea vizuri na wako na afya nzuri, na hadi sasa jumla ya mikoa 5 kati ya mikoa 195 imeshakimbizwa Mwenge wa Uhuru. Hivyo naomba nichukue fursa hii kutoa wito na kuwaomba viongozi wote, wafanyakazi wote wa serikali na sekta binafsi, vikosi vya ulinzi na usalama, wafanya biashara, wajasiriamali na wananchi wote wa Zanzibar kwa ujumla kujitokeza kwa wingi katika mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru katika mikoa na wilaya zetu za Unguja na Pemba. Aidha, napenda kuchukua fursa hii adhimu na ya kipekee kwa niaba ya Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, waziri mwenzangu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kuwapongeza na kutoa shukurani zetu za dhati kwa mamlaka za mikoa, wilaya na halmashauri zote nchini kwa maandalizi mazuri ya kuupokea na kukimbiza mwenge wetu huu wa uhuru hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, mwisho kabisa naomba nichukue nafasi hii tena kuwapongeza viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kusimamia uongozi na utawala bora, lakini vile vile tunawaombea kwa Mungu aendelee kuwapa busara na hekima ili waweze kuwaongoza wananchi wa Tanzania katika harakati na shughuli za kuwaletea maendeleo wananchi za kila siku. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Zanzibar na Mungu ibariki Tanzania. Naomba kuwasilisha.